Tanzania TCRA imetoa onyo kwa vituo vya utangazaji vya TBC1 na Magic FM kutokana na kukiuka kanuni na maudhui ya utangazaji. TCRA pia imekitoza kituo cha Magic FM faini ya shilingi milioni 2.5 kwa kosa hilo la kukiuka kanuni za utangazaji. Sheila Mkumbo anatuandalia taarifa ifuatayo.
Gazeti la Majira lenyewe habari iliyopewa uzito wa kipekee ni ile inayosomeka CCM yazidi kupuuza wanaomfuata Lowassa, yafananisha wanaohamia Ukawa na dizeli chafu.
Hiki ni kipande tu cha uchambuzi wa magazeti ya Agosti 15 mwaka huu kilichoitia matatani TBC1 ambayo ni televisheni ya taifa. Kamati ya maudhui ya TCRA ndio imetoa onyo baada ya kupitia ushahidi husika.
Kamati iliridhika kwamba kituo cha TBC1 katika kipindi cha Jambo Tanzania kilikiuka kanuni za huduma za utangazaji maudhui mwaka 2005 namba 6 sehemu ya pili B, namba 6 sehemu ya pili C na namba 6 sehemu ya 3 kwa kutangaza taarifa zisizo sahihi kwamba habari iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Nipashe ni Mbarawa kutoa elimu ya mitandao, wakati habari sahihi iliyopewa kipaumbele ilisomeka mafuriko Mbeya, ambayo ilikuwa na picha mgombea wa Chadema Mheshimiwa Edward Lowassa. Na katika gazeti la Majira habari iliyopewa kipaumbele ilikuwa inasomeka Mbeya kwa Afrika, ikiwa na picha mgombea wa urais aliyepitishwa na Chadema Mheshimiwa Edward Lowassa. Kamati ya maudhui inaamua ifuatayo. TBC1 inapewa onyo kali na TBC1 inatakiwa kufuata bila kukosa kanuni za huduma za utangazaji maudhui 2005. Endapo TBC1 itakiuka tena kanuni za huduma za utangazaji maudhui mwaka 2005, hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Madai yanayovikabili vituo hivyo yanatofautiana, ingawa yote yana mwegemeo wa masuala ya uchaguzi. Redio ya Magic FM inayotangaza kutoka Dar es Salaam inadaiwa kufanya uchambuzi wa kibonzo cha gazeti na kuingiza tafsiri kinyume na kanuni.
Magic FM inapewa onyo kali kwa mujibu wa kanuni za huduma za utangazaji maudhui mwaka 2005. Na Magic FM inatoza faini ya Tanzania shilingi milioni 2.5, milioni 2.5 na ilipe kabla ya tarehe 27 mwezi Septemba mwaka 2015. Endapo Magic FM itakiuka tena kanuni za utangazaji, hatua kali zaidi za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
TCRA imesema wahusika wanaruhusiwa kukata rufaa.
Kama kutakuwa umesikia kwamba kuna kukata rufaa baada ya siku 30. Kama uongozi utaona inafaa kufanya hivyo, atafanya hivyo.
Tunaenda kutafakari tuone kama kuna cha kukata rufaa au hakuna.
Baada ya hatua ya leo, TCRA imetoa tahadhari kwa vituo vingine na kutaka vizingatie maadili ya taaluma ya habari na utangazaji, hasa wakati huu wa Tanzania wakijiandaa kupiga kura tarehe 25 mwezi Oktoba. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.